Pale msalabani. Na Baba wa rehema, nafsini, rohoni na mwilini, watakatifu wako watakasike Baba. Na asubuhi ya leo tukiwa tayari Bwana kuendelea kusikia kutoka kwako Bwana, ni maandalizi ya Pasaka Jehova, na Baba Roho Mtakatifu akiendelea kutufundisha maana ya Pasaka na asili ya Pasaka. Baba, fungua mioyo yetu ili tupate kuelewa Pasaka, Baba wa rehema. Na Baba wa rehema, katika Pasaka wa mwaka huu tupate kutoka katika Misri na katika vifungo vyote Baba vilivyobaki kwetu. Baba, taifa letu litoke katika vifungo hivyo, makabila sema na watu wako. Yupo mtu aliyefika katika eneo hili akiwa anaumwa Bwana. Kuna aliyefika katika eneo hili akiwa katika hali ya dhaifu hali. Kuna aliyefika katika eneo hili moyo wake ukiwa mjeruhiwa Bwana. Baba, kila moja kwa hitaji la moyo wake Bwana, neno lako lipate kugusa mioyo na kuyaumba, kuyaganga maisha ya watu, hatua zao na vibali vyao. Na Baba, tunapotoka Baba kwenye nyumba hii baada ya ibada yako takatifu, tutoke kwa shangwe na vigelegele na nderemo Baba wa rehema, kwa ajili ya yote utakayekuwa umetenda katika maisha yetu. Nami natukuza jina lako Mungu wetu, maana wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen.
Amen.
Basi ni kuomba kae mbele za Bwana, na tukiwa katika kuendelea kujifunza habari ya Pasaka. Lakini habari ya Pasaka imeunganika moja kwa moja na masuala ya rohoni. Na katikati ya wiki tulianza kujifunza juu ya masuala ya rohoni. Masuala ya rohoni. Sasa mambo ya rohoni yalikuwepo kabla ya mambo ya mwili. Umeona, mambo haya yote unayoona yaliumbwa katika wakati ule wa uumbaji. Wakati wa uumbaji Mungu akaumba dunia na vyote vijazavyo. Na Mungu katika uumbaji aliumba hatua kwa hatua. Lakini uumbaji ulifanyika kwenye ulimwengu wa kawaida. Lakini ulimwengu wa kawaida ilikuwa ni udhihirisho ama ni udhihirisho wa mambo yaliyopo kwenye ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa kiroho. Umeona, ukifuatilia vizuri sana utakuta kabisa kuwa yale tuliyokuwa nayo kwenye ulimwengu wa kawaida asili yake ni ulimwengu wa kiroho. Umeona, bila shaka tunayo miti, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo utaona ya kuwa patakuwepo na mti wa uzima katika ule mji mpya utakayeshuka ambao ni mji wa kiroho. Lakini pia tunayo miji, tunayo mji wa Dar es Salaam, lakini patakuwepo na mji wa Bwana. Patakuwepo na mji wa Bwana. Patakuwepo na mji wa Bwana. Na mji wa Bwana, mji wa Bwana bila shaka upo kwenye ulimwengu wa kiroho utakayeshuka. Sasa lengo langu ni kukuambia kuwa vitu vya duniani unavyoviona asili yake ni mbinguni ama ulimwengu wa kiroho. Sasa hebu twende tupate kuona. Umeona? Hebu soma ili nikuonyeshe. Soma kwenye Kutoka 25 mstari wa 8 ili uone ya kuwa hata Musa ili atengeneze hema ya makutano aliambiwa atengeneze hema ya makutano kutokana na mambo ya mbinguni aliyoonyeshwa. Kutoka sura ya 25 mstari wa 8.
Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya.
Umeona sasa, Mungu Amechagua taifa la Israeli. Na amechaguaje taifa la Israeli? Watu wa Mungu, Mungu alikusudia kukaa pamoja na wanadamu tangu zamani. Mungu alitaka awe na ushirika na wanadamu. Mungu alitaka awe na ukaribu na wanadamu. Na hata sasa Mungu bado anayo kiu ya kukaa pamoja na sisi. Sema, Mungu anayo kiu ya kukaa pamoja nami.
Mungu anayo kiu ya kukaa pamoja nami.
Je, wewe una kiu ya kukaa pamoja na Mungu? Sasa unakuta mara nyingi sana Mungu anatamani kukaa pamoja nasi, lakini watu wengi sana hao hawatamani kukaa karibu na Mungu. Matendo yao yanawaweka mbali na Mungu. Lakini Mungu akusaidie ili kuanzia sasa upate neema ya kuwa na ukaribu na Mungu kwa jina la Yesu. Sasa utakatifu wa Bwana tangu awali, awali ambayo ni uumbaji, mambo ya kawaida ambayo nimekuambia asili yake ni mambo ya ulimwengu wa kiroho. Kusudi la Mungu ilikuwa ni kukaa pamoja na wanadamu. Lakini sasa nikuonyeshe ya kuwa maeneo ambayo Mungu alionyesha, imeonyeshwa kwenye Biblia kupitia Roho Mtakatifu kuwa Mungu bila shaka amependa akae pamoja na wanadamu. Lakini kumbuka, ndio atikotumwa. Maana yake Mungu anahitaji awepo ndani yake. Mungu alikuwa anakaa pamoja na watu wake, na shida kubwa iliyopo hata leo ni watu kutokujua maana ya wokovu. Wokovu, yeye hakufungua kinywa chake na kusema pasipo anayesema Baba. Yesu Kristo hakufanya kitu ambacho hakuona baba yake anafanya. Maana yake yeye alijiruhusu ili Baba apate kusema ndani yake, ili Baba apate kutenda ndani yake. Ndiyo maana ni mahesabu rahisi sana, nasi tukiruhusu Mungu kupitia Roho Mtakatifu wanadamu taka sehemu ya kukaa, lakini kukaa pamoja na wanadamu. Ili nikuonyeshe kwenye Biblia, nataka nikudhihirishia kuwa Mungu ni kukaa pamoja nasi, na kwenye Biblia ndiyo sehemu ambayo inatuonyesha. Ufunuo 11 mstari wa 19, maono ya Yohana mwana wa Zebedayo akiwa kwenye kisiwa cha Patmo na hekalu, lakini pakiwa na ile sanduku la agano. Sanduku la agano, watakatifu wa Bwana, ndio ile sanduku la agano ambayo Musa hata kuitengeneza wapi? Kule katika mlima Sinai, akiongozwa na Mungu, kama tulivyosoma kwenye Kutoka 25 mstari wa 8 ya kuwa unifanyie maskani nipate kukaa katikati yenu, lakini kwa mambo ya mbinguni, ulimwengu wa kiroho. Kwa nini sisi sasa hivi hatuonyeshi mambo ya kiroho? Maana yake yametokea nini mpaka sisi tusiwe na uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho na kuona? Lakini nasema iwe kiu ya kila mwanaagizo kuu ya kupata kuona kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Amen. Ukiweza kuona kwenye ulimwengu wa kiroho, mchawi hakuwezi. Umeona wachawi na wakala wa shetani wanazidi watu wa Mungu kwa sababu wao ni watu wa rohoni, ni watu wanayeona kwenye ulimwengu wa kiroho. Aliona akiwa amekaa hapa, nilipokuwa tunaomba akafunguliwa macho akaona kitu. Sitatoa kwa sababu hayupo leo, lakini watakatifu wa Bwana, ni mapenzi ya Mungu kuwa na sehemu, lakini akae pamoja na mwanadamu, awe pamoja na mwanadamu. Lengo la Mungu Baba ni kukaa pamoja na mwanadamu, na lengo lako liwe ni kukaa pamoja na uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu. Hebu soma kwenye Mwanzo.
Akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Umeona aliyetengeneza bustani ya Eden na kwenda kazini. Hata anapofika kazini hawezi kumshirikisha Mungu habari ya kuanza kufanya kazi. Kuanzia leo pokea neema ya kumshirikisha Mungu kila unachotenda kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Neema ya kuwa na ushirika na Mungu kwa jina la Yesu. Kile unachokifanya kwenye maisha yako, kama Mungu alivyokuwa pamoja na wale waliyempenda naye akawapenda, awe pamoja nawe kwenye kila jambo unalotenda kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akiwa pamoja nawe ya wana wa Israeli. Hebu soma sura ya 26 sasa kuanzia mstari wa kwanza ili uone, na jaribu kukuonyesha kitu ambacho nataka ni kiu ya Mungu ni kuwa pamoja nasi. Kama ni kuwa pamoja nasi, kwa nini hatui pamoja na Mungu kupitia uwepo wake? Maana yake inawezekana ni sisi ndio wakorofi, inawezekana sisi ndio tuliyeshupaza shingo, inawezekana sisi ndio tusiyetaka kuwa na ukaribu na Mungu, lakini kiu ya Mungu kitu unachokifanya. Lakini hebu niapie ya kuwa familia yako na wewe hamtatunyang'anya taifa letu. Hebu pata eti wamemwangalia Abrahamu katika kufunga kwake, eti Mungu yuko pamoja naye. Eti katika yake Mungu yuko pamoja naye. Eti katika kila anachofanya Abrahamu. Na huyu mfalme alisema hivyo kwa sababu gani? Ni kwa sababu eti Abrahamu kamdanganya kuwa Bwana unamwona huyu ni kabisa, baba moja moja toka nikutoke. Sasa mfalme akasema usiwe tabu, mimi nitaongeza undugu kwako. Lakini mfalme amchukua Sara. Kabla hajamjua Sara, anaota ndoto, anaambiwa kuwa mfalme umekuwa mfu kwa sababu ya huyu mwanamke aliyemchukua, ni mke wa nabii. Sasa mfalme anaongea na Mungu kwenye ndoto, nimemchukua, mimi nimeambiwa mwenye mke wake sikasema dada yake, na mwenye mume naye kasema ya kuwa kaka yake. Sasa utaangamiza taifa lisilokuwa na nini? Lisilokuwa na hatia. Mfalme anaongea na Mungu kwenye nini? Kwenye ndoto. Ndiyo maana mfalme akafanya nini? Mfalme akajua kabisa kuwa hata katika habari ya mahusiano ya huyu Ibrahim, Mungu alikuwa pamoja naye. Kumbe Mungu akiwa pamoja naye mwanamama, hakuna anayeweza kuchukua mume wako kwa jina la Yesu. Kumbe Mungu akiwa pamoja nawe mwanamama, hakuna anayeweza kugusa mtoto wako kwa jina la Yesu. Kumbe Mungu akiwa pamoja nawe mwanababa, hakuna anayeweza kugusa mke wako kwa jina la Yesu. Mungu awe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Mungu awe na hatua zako kwa jina la Yesu. Hatua zako zinaguswa kwa sababu hauna Mungu. Mikono yako inaguswa kwa sababu haina Mungu. Kumbe inatakiwa kila kitu tunachokigusa ama kwenye maisha yetu tuwe na Mungu. Sema, nitakuwa na Mungu niingiapo na nitokapo, katika kila nitakachokigusa nitahakikisha uwepo wa Mungu inakuwa pamoja nami, kama uwepo wa Mungu ilivyokuwa pamoja na wana wa Israeli alivyofanyiwa hema ya makutano katikati ya wana wa Israeli, na akaitwa Mungu aketie katikati ya watu wake, awe Mungu anayeketi ndani yangu na kuwa pamoja nami katika kila jambo, katika jina la Yehova. Mtu mmoja seme amen. Ukiomba maombi kama hayo ni makali sana. Acha kuhangaika. Unakwenda kwenye biashara unasema Mungu tuko pamoja nawe, mzigo upigwe leo. Kinachofuata nini? Jioni unafanya hesabu nakuta umepiga mzigo kweli kweli. Unakwenda kufunga unasema tuko pamoja nawe Bwana. Hakuna kinachoingilia kati na kuzuia. Lakini shida ni nini? Shida ni hatujafundisha jinsi ya kuweza kuwa pamoja na Mungu. Ndiyo maana watakatifu wa Bwana, tangu zamani Mungu alikuwa na kiu, na hata sasa ana kiu ya kuwa na ukaribu na mwanadamu. Anajua hatari ya kutokuwa karibu na mwanadamu. Umeona, akikuacha peke yako kama alivyomwacha Adamu peke yake, kuna mambo mengi sana usiyeweza wewe mwenyewe, kuna mambo mengi sana usiyoweza mwenyewe. Nimejaribu kufanya mambo kwa akili zangu, nilichofanya kwa akili zangu zote ziliharibika, lakini nilichokifanya nikimshirikisha Mungu Baba, nisaidie katika hili, hata kama ilichelewa, acha Mungu, acha nikwambie, Nimekuta ya kuwa inakwenda kama ilivyopangwa. Kuna mambo ambayo yalishafikia yameshindikana kwenye maisha yangu, lakini nilipomtumainia Mungu nikamwambia Bwana, tuko pamoja nawe, nami sitakuacha. Ama zako ama zangu, mimi na wewe, wewe na mimi, mpaka kieleweke. Hata mengine nastuka tu, yanakuwa yanajipa tu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa damu ya Yesu. Sijui kama kuna mtu ananisikia, kuna mtu ananielewa. Niwe ni mtu anayenielewa akipunga hivi akisema haleluya. Sema haleluya. Ukifanikiwa kujua ninachokisema, maisha yako yanabadilika kuanzia leo. Tumejifunza, tumesherehekea Pasaka miaka mingi, lakini bado tuko vile vile. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujui mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni tumepigwa nini? Tumefungwa. Ndio maana Paulo anasema hivi, ni kana kwamba kuna ngozi ya magamba yamefunga macho ufahamu wetu, tusipate kuyaelewa mambo ya roho, tusipate kuyachana ndani ya ulimwengu wa kiroho tukapata kuona. Na wale watu 40 na zaidi walioandika Biblia walikuwa na uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa kiroho, na wale waliyekuwa hawana uwezo wa kuona ndani ya ulimwengu wa kiroho, na kuambia walitishika wakutishika. Soma kwenye Biblia habari ya Gideoni, alipomaona malaika wa uso wa Bwana alitishika kutishika. Soma habari ya Ezekieli, aliona wale wenye nini, wenye uhai wale wanne, alitishika kutishika. Ni kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuona ndani ya ulimwengu wa kiroho. Maana yake ulimwengu wa kiroho ilishafungwa baada ya dhambi za Adamu. Tupokee neema na mamlaka ya kuona mambo ya ulimwengu wa kiroho na kuyazoea kwa jina la Yesu. Tupokee neema ya kuona kwenye ulimwengu wa kiroho na kuunganisha na ulimwengu wa kawaida kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye akiona mambo ya ulimwengu wa kawaida anashabikia, ulimwengu wa kiroho wala hamna kitu. Nisikilize. Tarajia na kuwa na tumaini kwa mambo ya rohoni, maana mambo ya rohoni yana faida kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haya tunayoongea hapa ni mambo ya rohoni, yana faida, hayana faida, yana faida kwa jina la Yesu. Hebu soma kwa jina la Yesu uone ya kuwa kiu ya Mungu ni anataka akae katikati ya watu. 26 Kutoka.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari.
Kutoka 26. Kutoka sura ya 26. Kutoka sura ya 26.
Kisha fanya hiyo maskani iwe ya mapazia 10, ifanye ya nguo ya kitani nzuri ya kusokota, pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu, pamoja na makerubi, kazi ya fundi stadi.
Vizuri, kwa wakati wako uisome yote, utaona inatengenezwa. Lakini inatengenezwaje? Watu wa Mungu nisikilize. Vyote tunavyoona kwenye ulimwengu wa kawaida ni mambo yenye asili kwenye ulimwengu wa kiroho. Na bila shaka kabla jambo lijatokea kwenye maisha yako, hakuna kinachotokea pasipo wewe kuonyeshwa. Sema lugha anayoongea Mungu ya ulimwengu wa kiroho wengi hatujui. Umeona, kabla ya mabaya hajakupata unasema kabisa, niliwaza kabisa mabaya yatanipata. Ulivyowaza ulifanya hatua, ulichukua hatua gani? Niliwaza kabisa mtoto wangu atafeli mtihani, mawazo yalikuwa yananisumbua, atafeli, atafeli. Je, ulifanya nini? Ulionywa kabla ya mtoto hajafanya mtihani kwa kuna roho ya kufeli mtihani, ulitakiwa kusimama na kuwaomba usaidizi kutoka kwa wengine ambao wangeomba na wewe. Kumbe kabla hujaumwa ulihisi kuumwa, ulichukua hatua gani? Hakuna anayeumwa pasipo kuhisi. Hakuna anayepata mabaya pasipo kuhisi. Hakuna ambaye anaharibikiwa pasipo kuhisi. Hata mkulima. Dalili hizi zinaonyesha kuwa msimu huu hamna kitu.
Unaanza kusimama katika jina la Yesu. Baba, wewe ndio uliyeumba vyote, uliumba mvua, uliumba dunia, nami nasimama mahali palipobomoka kama mjumbe wa agano jipya. Maana hata nikiwa ndani ya Kristo, sio mimi bali roho ya mjumbe wa agano jipya. Ewe mjumbe wa agano jipya, kwa mamlaka na nguvu zako nateka anga, nchi na maeneo yote, ninafanya uumbaji upya. Mvua na ije kwenye asili yake, na mvua ya kutosha itakayeleta mavuno mazuri kwa mamlaka ya jina. Alafu kama Elia alivyokuwa mwanadamu akaomba kwa nini? Kwa bidii. Mvua ikunyesha. Unaomba kwa bidii, mvua inanyesha, inyeshe, inanyesha. Lakini sasa si mawazo yako anayekuambia kuwa hautavuna, si mawazo yako anayekuambia utapoteza pesa, ni Mungu anawasiliana na wewe kwenye mawazo yako. Kuanzia leo ninafungua mawazo yako ili upokee lugha ya Mungu kwenye mawazo yako kwa jina la Yesu. Ninafungua ndoto zako ili iwe njia ya mawasiliano kati yako na Mungu kwa jina la Yesu. Ninafungua macho ya rohoni upate kuona kwenye ulimwengu wa kiroho na kuyajua mambo ya rohoni kwa jina la Yesu. Kama usipoyajua hata haya Roho Mtakatifu anayefundisha huwezi kujua. Ndiyo maana Pasaka imebakia kuwa ni sikukuu zingine kama sikukuu ya nini? Ya uhuru. Hakuna mabadiliko. Tunakwenda kanisani, unabakia kuwa utumwani. Pokea kutoka utumwani mwaka huu kwa jina la Yesu. Toka kwenye utumwa kwenye Pasaka ya mwaka huu kwa jina la Yesu. Toka kwenye Misri yako kwenye Pasaka ya mwaka huu kwa jina la Yesu. Hata mimi nitakushangaa usipotoka. Nione anayetaka kupata kibali cha kutua mji wa Yerusalemu kutoka katika mikono ya wenyeji waliojulikana kama Wayebusi. Kilichofuata ni nini? Daudi akaanza mchakato wa la agano kutoka kwa nyumba ya nani? Mara ya kwanza ilikuwa kwenye nyumba ya nani? Haikuwa kwenye nyumba ya Obed-Edom. Mara ya kwanza ilikuwa kwenye nyumba ya Abinadabu, kabla ya siku ambayo ilikuwa inasafirishwa kupelekwa kwenye mji wa Daudi. Hatimaye kwa ni moja kati ya makuhani waliepewa kibali cha kuweza kugusa sanduku la agano, na akapigwa kafa, na Daudi akaogopa, akaamua asipeleke sanduku la agano katika mji wa Daudi ama mji wa Yerusalemu. Hatimaye ikawekwa kwenye nyumba ya Obed-Edom, ikakaa miezi mitatu. Sanduku la agano ikaleta baraka kwenye nyumba ya Obed-Edom. Sanduku la agano iliwakilisha uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu ndani ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Nyumba yako ni mwili wako kwa damu ya Yesu. Ikae kwenye nyumba ya kimwili na kiroho kwa jina la Yesu. Nyumba ya Obed-Edom ikabarikiwa mpaka Daudi akaona nini? Wivu, akaamua sasa aipandishe sanduku la Bwana itoke kwenye nyumba ya Obed-Edom na kuipeleka kwenye mji wa Daudi. Alivyoipeleka kwenye mji wa Daudi ama mji wa Yerusalemu, akaijengea hema ya makutano. Maana yake Daudi mtunga zaburi alijua ya kuwa pamoja na Mungu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Bwana atakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu. Lakini lazima utest. Inawezekana si Bwana ikawa ni roho ya Ibilisi. Inawezekana kuna roho inaongea ndani yako. Kuna mtu anasema, mchungaji, mimi Roho Mtakatifu anasema na mimi tunapiga story. Nikamwambia kweli, anasema haleluya. Basi wewe ndio umebarikiwa. Lakini nilipoanza kuijaribu roho hizo kwa moto, alipagawa vibaya mno. Nikagundua ya kuwa anayo roho. Mungu hana masharti mengi. Ukiona ya kuwa usivae nguo aina hii, wewe nguo hiyo usivae, vaa aina hii. Anasema Roho Mtakatifu. Huyo sio Roho Mtakatifu, huyo ni Roho Mtakafujo. Haleluya! Lazima hebu tusome kwenye habari ya sanduku la Bwana kupelekwa Yerusalemu. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 15. Sura ya 15. Kwa wakati wako utasoma sura ya 10.
Akalipigia hema. Ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu awaye yote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi peke yao.
Muona Daudi alijua ya kuwa mji mkuu wa taifa la Israeli, Ingekuwa pasipo uwepo wa Mungu, bila shaka haungekuwa salama. Ndiyo maana ukisoma kwenye Zaburi unaona ya kuwa Bwana ndiyo alindaye mji, na asipolinda mji Bwana walinda wakesha bure. Bwana ndiyo ajengao mji wako, ndiyo mji wa Yerusalemu anayetakiwa Bwana kuwepo. Na mimi nasema hivi, kuanzia leo sanduku la agano ikae ndani yako kwa jina la Yesu. Sanduku la agano ikiwakilishwa na uwepo wa Mungu ikae ndani yako kwa jina la Yesu. Sanduku la agano likikaa ndani yako ikulinde na ikuepushe na mabaya kwa jina la Yesu. Kama kuna mabaya yaliyebaki kwenye mwili wako yatoke, kwa sababu ya sanduku la agano imebeba uwepo wa Mungu, na hakika yake wanayekuja vizuri sana. Pokea sanduku la agano kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Nyumba yako ni mwili wako kwa jina la Yesu. Hebu soma sasa. Soma hekalu la Suleimani, Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 2. Hekalu katika miili yetu, moyo wako, roho yako, ifanye moyo wako iwe ni hekalu la Bwana. Linda sana moyo wako kuliko vyote. Kama alivyojenga hekalu la Bwana, nawe jenga moyo wako. Sema, nitajenga moyo wangu iwe ni hekalu la Bwana, nami nitamkaribisha Bwana akae kwenye hiyo hekalu ninayemjengea, anilinde, aniepushe na mabaya, aondoe kila aina ya tauni iliyonuiziwa kwangu, na iwe mwanzo mpya katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Mtu mmoja amen. Hebu weka mikono yako pamoja kama unayo uhakika ya kuwa Bwana atakulinda akikaa ndani yako. Watu wa Mungu, unachohitaji ni uwepo wa Mungu. Wana wa Israeli walihitaji uwepo wa Mungu. Adamu na Hawa walihitaji jengwa kipindi cha milenium, katika ile kipindi cha miaka 1000 ambayo bila shaka Kristo atakuwa anatawala. Kuna hekalu itakayejengwa. Kwa wakati wako soma 44, 45, 46 na 47 na ukimalizia 48. Lakini hebu acha nikuonyeshe habari ya maskani yetu ya mwisho ambayo tutakaa pamoja na Mungu. Maana yake hakika yake kuna wakati. Mwambie Mungu hapendi mchezo. Mwambie Mungu hapendi dhambi. Mwambie Mungu hapendi tabia mbaya. Mwambie kama unataka kukaa pamoja na Mungu, lazima ubadilishe tabia zako. Uache wivu, uache matendo mabaya, uache kuwawazia watu mabaya, uache kuwasema watu vibaya, uache kutukana watu, nawe utarithi kukaa pamoja na Mungu. Hebu soma Ufunuo 21 anzia mstari wa 2. Uone makazi yetu ya kudumu jinsi itakavyokuwa pamoja na nani? Na Mungu.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekewa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Bila shaka umeona ya kuwa maskani yetu ya kudumu Itajengwa wakati ule wa mwisho. Maana yake mji wa Yerusalemu utapata kushuka, lakini Mungu atafanya makazi yake pamoja na wanadamu. Hii ni kiu ya Mungu tangu uumbaji. Ndio maana umeona kwenye bustani ya Eden ya kuwa Mungu alikuwa anatembelea Adamu na Hawa, lakini pia Mungu alikuwa pamoja na Ibrahimu katika kila alichogusa. Lakini pia unaona ya kuwa Mungu alikamwambia Musa ya kuwa amjengee nyumba ya kukaa, maskani ya kukaa pamoja nao. Uwepo wa Mungu ikakawa pamoja na wana wa Israeli, lakini mambo ya kukaa katikati ya wana wa Israeli hayakuleta matokeo mazuri. Lakini sasa Mungu ameamua sasa afanye maskani ndani yetu, akae ndani yetu. Ndio maana hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na tazama ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya. Na sio wewe. Kosa tulia nayefanya ni unataka wewe uishi. Unatakiwa uache Mungu aishi ndani yako. Ndio maana Kristo akaahidi ya kuwa sina budi kuondoka, nami nitamsihi Baba atawaletea msaidizi mwingine. Maana Mungu aligundua ya kuwa anafanya biashara nini? Biashara asiyeielewa saa nyingine. Maana akiwa pamoja na watu anatembea nao, lakini ndani yao bado pana vishawishi. Ndio maana kwa sasa turuhusu Mungu akae ndani yetu, ruhusu Mungu awe ndani yako. Anapokaa ndani yako, maana yake utashinda mambo mengi. Alivyokaa katikati ya wana wa Israeli walishindwa kumheshimu Mungu na kaa pamoja nao. Ndio maana akamleta mwanae wa pekee, ili sasa kupitia mwanae wa pekee apate kufanya nini? Kubomoa hekalo ambao ni mwili wake, aijenge ndani ya siku ngapi? 3. Ili sasa hekalu ihame itoke kwenye hekali la kujengwa iende kwenye hekalu ambao ni nyumba yetu. Maana yake kifo cha Yesu, kuzikwa na kufufuka kwake ikatengeneza kitu kinachoitwa wokovu. Maana yake nini, watakatifu wa Bwana? Maana yake kuzaliwa mara ya kwanza, tunazaliwa kwa maji na nini? Maji na damu. Mtoto anapozaliwa inatoka maji na damu. Lakini watu wa Mungu, acha nikwambie, kupitia damu iliyomwagika juu ya msalaba na maji ambayo ni ubatizo, bado tunazaliwa mara ya pili. Ndiyo maana pokea kuzaliwa kwa maji mengi na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini umeona ya kuwa kuna vitu ambavyo usipoelewa, umeona Yesu anaposulubishwa pale juu ya msalaba, wanasema ya kuwa huyu mtu nataka afya haraka. Lakini kwa nini hakukatwa mguu kama wale wezi walivyokatwa mguu? Iliandikwa ya kuwa mwanakondoo wa Pasaka hakutakiwa mifupa yake kufanya nini? Kuvunjika. Maana yake wangevunja ama wangekata mguu wa Yesu, hatimaye asingechukua nafasi ya yule mwanakondoo wa Pasaka. Ndio maana yeye akatobolewa ubavuni na nini? Na mkuki, ikatoka nini? Maji na nini? Maji na damu. Maana yake ushindi wa mauti ni katika maji na damu. Ushindi wa vizazi na kuzaliwa ni katika maji na damu. Sema kuanzia sasa ninatumia maji na damu ili nizaliwe upya kama mara ya kwanza nilipozaliwa, ikatoka maji na damu iliyoniunganisha wa baba na baba, na nikanirithisha dhambi ya asili na mabaya yote na magonjwa yote, magonjwa ya asili kutoka kwenye ukoo wa baba na mama yanayeanza kuninyemelea, yanaye iliyomwagika msalabani na mauti inayetaka kuangamiza roho yangu, damu na maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu inanipa mamlaka ya kushinda mauti, kila mauti, kila mauti, kila mauti inayeninyemelea katika jina la Yesu. Mtu mmoja, unaona watakatifu wa Bwana ya kuwa kuna muunganiko wa vitu. Ndio maana kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, Biblia imeunganika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini mambo yote yaliyotokea kwenye Agano la Kale, mwanzoni mwa Biblia anaumba mifano ya vitu ya mbinguni. Ndiyo maana kama tulivyosoma kwenye Kutoka 26 mstari wa 8 ya kuwa Mungu anamwambia Musa, nitengenezee sehemu ya kukaa katikati yenu, lakini kumbe Mungu akafungua macho ya Musa akaona vitu vya nini? Vya mbinguni. Ndiyo maana nitakufundisha jinsi ambayo ile hema ya makutano ilikuwa inawakilisha mbinguni vyote kabisa. Hata ukienda kwenye kinara cha taa, hata ukienda kwenye meza ya mkate wa uonyesho, hata ukienda kwenye nini, beseni ya nini ya shaba ya kunawia makuhani kabla hajaingia ndani, hata ukienda kwenye ile madhabahu ya nini ya shaba, hata ukienda kwenye madhabahu ya uvumba ya manukato, utakuwa Roho Mtakatifu anayetufundisha jinsi ya kujua mambo ya rohoni. Huwezi kuelewa umuhimu wa nini wa Pasaka. Na maona sasa tunaona kuwa Yesu anakufa, lakini vigezo vya Yesu na yule mwanakondoo wa Pasaka vinaendana, vinaendana. Lakini sasa usipojua utaombaje? Kuna mwanakondoo wa Pasaka wa dhambi inayetesa maisha yako. Hakuna aliyekuloga pasipo kumwaga damu. Watu tunatumia damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi wetu, lakini watu wanatumia damu aliyemwaga kwa ajili ya mabaya yako. Hakuna mabaya yanayokupata bila kumwagwa damu, lakini hakuna mema yanayokupata bila pia kutumia damu. Kuanzia leo natumia kuwa na mahusiano mazuri sana na mwanadamu pale alipomuumba Adamu na Hawa. Mungu aliwatembelea, Mungu anawatembelea. Hebu soma kwenye sura ya pili uone jinsi Mungu anaumba. Mstari wa 13 sura ya pili kitabu cha Mwanzo.
Ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Umeona mito hiyo inayotajwa iko hapa duniani. Hii inaonyesha kuwa watu wa Mungu, bustani ya Eden ilikuwepo mahali hapa duniani. Ukisema habari ya Ashuru wapi? Iran, Iraq huko. Bustani ya Eden ilikuwepo maeneo pale, lakini iko wapi hiyo bustani ya Eden? Mungu aliondoa. Maana unajua watu, kila mtu angeenda pale angegombania kukaa bustani ya nini? Ya Eden, kwa jina la Yesu. Siku moja tutakaa hapa duniani pamoja na Mungu kwa jina la Yesu. Lakini kabla tujaanza kukaa moja kwa moja, tunaanza kufanya mazoezi. Tunafanyiwa mazoezi jinsi tutakapokaa pamoja na Mungu akiwa sasa tunamuona hivi hivi kama alivyo, na tunamuona mwanakondoo jinsi alivyo, na wakati huo hapatakuwa na hitaji la hekalu tena, maana tutamuona, tutamsifu na kumwabudu pale pale, naye atakuwa amefanya makazi pamoja nasi. Pokea neema ya kurithi uzima wa milele kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kurithi. Mshahara wake ni nini? Ni mauti. Usitukane, usitakie mtu mabaya, usipande mabaya, alipaye mabaya kwa mabaya, mabaya hayatoki nyumbani mwake. Mabaya yanaweza kutoka mwako kama unalipa mabaya kwa mema. Lipa mabaya kwa mema ili mabaya yatoke kwako. Unapopanda mabaya utavuna mabaya, unapopanda mema utavuna mema. Tunatarajia kuvuna mema tutakapomaliza safari yetu. Ndiyo maana tuishi maisha matakatifu yanayempendeza Mungu. Mungu anaongea na Adamu kama tunavyoongea hivi sasa hivi. Mungu anaongea na Adamu, anamwambia Bwana, umeona mti hapo sile, mti hapo nazo kala. Mungu anaongea na Adamu. Nataka turudi kwenye kuwa kwenye asili ya mwanadamu kuongea na Mungu kwa jina la Yesu. Katika maombi yetu, na Mungu mwenyewe aje aongee na sisi na atufunulie mambo ya rohoni kwa jina la Yesu. Mungu akikufunulia mambo hayo takatifu Bwana, utakuwa ni mshindi. Adamu, Mungu anaongea naye, Mungu anamtembelea, lakini Adamu alipotenda dhambi, watu wa Mungu, Mungu alifunika macho ya Adamu. Adamu akaacha kumuona Mungu. Adamu akaacha kuona nini? Alipotenda dhambi, macho Yakafunguka, hatimaye akaona, hey, kumbe sijavaa nguo. Mbona hakuona hajavaa nguo mwanzoni wakati alikuwa hana nguo? Lakini alipotenda dhambi, ndio maana unapozidi kutenda dhambi unazidi kujikita kwenye dhambi, maana mabaya ndiyo unayeona, huwezi kuona mema. Ninaondoa macho ya utendaji wa dhambi kwa jina la Yesu. Ninaondoa macho ya ibilisi kwa jina la Yesu. Ninaondoa macho ya kichawi kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye hawezi kuona mambo za Mungu, lakini mambo ya ibilisi, mambo ya mabaya anaona sana. Bwana sio na Mungu. Hakuna mganga anayeweza kuona habari za Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana wale waganga walishindwa kutafsiri ndoto, maana walikuwa hawawezi kuona kwenye ulimwengu wa kiroho ya kimungu. Walikuwa wanaweza kuona kwenye ulimwengu wa mabaya, walikuwa hawawezi kutafsiri. Ndio maana ndoto inayomhusu Mungu, hata ukipeleka kwa mganga, mganga anaona chenga tu, mpaka upeleke kwenye habari ya nini? Habari ya Mungu. Hebu endelea.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia mwenza wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila.
Tatu, kwa wakati wako utamalizia. Umeona maongezi ya Mungu na Adamu, unaona ushirikiano. Mungu anamlaza Adamu mzito, Mungu anatoa ubavu wake mmoja. Maana yake ni kitu si anafanya, yuko mbinguni, Mungu yuko pale pale anamlaza Adamu usingizi mzito, alafu pale anatoa ubavu wake moja, alafu anamfanya. Maana yake Mungu anakuwa pamoja na Adamu. Lakini ilikuwaje mpaka sasa hivi kuwa pamoja nasi inakuwa tabu? Hebu soma sura ya 3.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi.
Wakafunguliwa macho wawili. Hebu nikuulize, walifunguliwa macho ya ulimwengu wa kiroho wa mema wa mabaya? Wa mabaya. Maanake kuna macho ya rohoni wa mema na macho ya rohoni ya nini? Ya mabaya. Sema kila macho ya rohoni ya mabaya niliyewekewa na shetani na wakala wake, ninayavua kwa jina la Yesu. Macho yanayonionyesha mambo yanayetisha, mambo yanayetisha na kudhoofisha imani yangu, ninayakataa kwa jina la Yesu. Macho yangu yaumbwe tena upya, yawe ni macho ya rohoni ya kuona mema, ya kuona kwenye ulimwengu wa kiroho mambo yanayohusu ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Mtu mmoja seme amen. Umeona kinachofanyika ni nini? Ukiwa na macho ya rohoni ya mema, huna nafasi ya macho ya rohoni ya mabaya. Maana yake macho ya rohoni ya mema aliyekuwa nayo Adamu na mke wake ya kumuona Mungu ilitoka, ikutoka? Ilitoka, akawekewa ya kiibilisi ya kuona watu. Baada ya pale ndipo palikuwa na mtengano kati ya mwanadamu na Mungu. Ndiyo maana sasa anapofukuzwa Adamu kutoka kwenye bustani ya Eden, mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu ikaanza sasa kuwa ni mbali. Ndiyo maana watakatifu wa Bwana alijua, hakuwajua. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Waebrania sura 13 unaona ya kuwa wengine walazima wawe uwe makini, maana wengine walifanya nini? Waliwakaribisha malaika pasipo kuwajua. Kwa nini tusiwajue? Ni kwa sababu macho Ya rohoni yalipata kufungwa, lakini sasa lazima sisi tuishi maisha matakatifu na tutafute kuwa na ukaribu na Mungu ili Mungu atupe neema ya kupata kuona kwenye ulimwengu wa kiroho. Maana yake kuna pazia iliyowekwa kwenye macho ya rohoni ili usipate kuona kwenye ulimwengu wa kiroho. Lakini tunahitaji Roho Mtakatifu ili aichane utaji ama huo pasia ya macho ya rohoni ili tupate kuiona, ama gamba nini, ngozi ya gamba ambayo Paulo anasema kuwa imefunika macho ya ufahamu wako. Kuanzia leo ninafunua macho ya ufahamu wako kwa jina la Yesu. Ninafungua macho ya ufahamu wako kwa jina la Yesu, uweze kuona kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Kila utaji na kila pasia inayofunika macho ya ufahamu wako wa kiroho ninauchana na kupa kibali cha kuona kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Utakapoona vitu vya kutisha utakimbia. Utakapoona kitu kina mapembe karibu 10 alafu linatisha hutakimbia. Usikimbie kwa jina la Yesu. Chukua mamlaka na kumwambia na kurudisha kwenye asili yako kwa jina la Yesu. Simama huko huko. Chukua mamlaka, usiogope. Lazima uchukue mamlaka, lakini mamlaka yako ni jina la Yesu. Mamlaka yako ni roho ya Mungu ndani yako. Mamlaka yako ni maisha matakatifu. Maisha matakatifu utakuwa na mamlaka. Unapata kurudishiwa kile ambacho kilipotea kupitia kwa Adamu. Adamu na Yesu ana muunganiko gani? Adamu wa kwanza yeye alikuwa ni wa udongo. Yesu Kristo ni Adamu wa mwisho aliyetoka mbinguni. Ndio maana tulizaliwa kimka inafunika yale yote. Watu wa Mungu, acha nikwambie, asilimia zaidi ya 60 ya matatizo yanayokusumbua yametoka ulikotoka. Utakuta kabisa kama baba yupo ama alishakufa, unakuta kabisa matatizo yanafanana. Kuna dada moja alikuwepo jana, jirani ya ule mama pale, alikuja katikati ya wiki, alikuja anataka kufa, akasema, "Askofu, nyama zimeziba pua langu." Nikamwambia, wewe mama, si wiki kama nne ulikuja hapa nyuma kule usilikuja na nini ya kufanya? Nilipombandika mkono akapiga kelele. Alipopiga kelele wananifanyia hivi, wanasema anazo siku 3 za kuishi. Nimerekodi kwenye simu, nitakuonyesha baadaye. Amekaa siku 3, nikamwambia siku 3 nini? Ana siku 3 za kuishi. Ndio maana kumbe kuna roho inaharakisha kuwa nenda kwenye operation. Apeleke kwenye operation, maana hawezi kuishi pasipo kufanya operation haraka. Na kutenganisha na kuzaliwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Na kutenganisha na kuzaliwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Uzaliwe mara ya pili kwa maji na damu kwa jina la Yesu. Lakini iwe damu ya Yesu Kristo iliyomwagika na maji ya ubatizo kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Sasa hebu tuone habari ya uhuru ndani ya Kristo. Soma Wakorintho wa pili 3:14 mpaka 17.
Ili fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati usomapo Agano la Kale utaji huo wakaa, yaani haukufunuliwa kwamba Kristo.
Umeona sasa pazia hiyo iliyokuwepo kwenye Agano la Kale iliyofunika macho ya watu wasiuone kwenye ulimwengu wa kiroho, tunaona kuwa inaondolewa kupitia Kristo. Kristo aondoe kila pazia. Nigusie habari ya Pasaka. Ibrania 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Basi katika haya tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha juu ya nchi, asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri Alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana
Jipya. Sasa tunapoangalia habari ya Pasaka, Pasaka iko kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, lakini usipoelewa Pasaka na asili yake katika Agano la Kale, si rahisi kuielewa kwenye Agano Jipya. Lakini tunataka turudi kwenye sasa asili yake na kupata kujua jinsi ilivyokuwa na jinsi ilivyokuwa baada ya Agano la Kale. Agano la Kale inaishia kiunganishi cha Agano la Kale na agano gani? Na Agano Jipya. Ndiyo maana baada ya kifo cha Yesu, hapo ndipo Agano Jipya. Agano Jipya inaanza kwa wale wanafunzi bila shaka kwa maji na nini na Roho. Wanafunzi wa Yesu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ndio mwanzo wa Agano Jipya ambao tutaona kusherekea kwa Pasaka katika Agano Jipya na Agano la Kale. Sasa Agano la kwanza, pigo la kwanza ilitokea baada ya Musa kupambana na wale kupitia fimbo ya Musa kukawa ni nyoka, na fimbo ya wale waganga pia ikatengeneza nyoka, lakini fimbo ya Musa ikapata kumeza fimbo ya wale waganga. Na baada ya hapo Farao akawa mkaidi kweli. Pigo la pili, pigo la pili, pigo la tatu, pigo la tatu, pigo la nne, pigo la nne,
Vyura, vyura, chawa, chawa, mainzi, mainzi,
pigo la nne, pigo la pili,
vyura,
pigo la pili, pigo la tano, pigo la tano, pigo la sita, pigo la sita, pigo la saba.
vyura, tauni, tauni, majipu, majipu, kifo kwa wazaliwa wa kwanza,
Wengine mpaka mtu aseme ndio useme. Pigo la 10.
kifo
Mbona mnakuwa na kigugumizi kama Musa sasa anajipigia kwenye habari ya pigo la 10? Pigo la 10,
kifo kwa wazaliwa wa kwanza wa Misri, vyura,
pigo la pili, pigo la saba.
nzige.
Kuna kitu ambacho unakikosea. Neno la Mungu inatakiwa iwe ni lugha unayoongea. Biblia ni lugha kama lugha ya Kiswahili. Unapoongea Kiswahili ama Kiingereza, ongea Biblia. Unajua mtu mwingine anasema kuwa saa nyingine eti yeye anaomba tu, Baba nakwenda kulala sasa Bwana, umeona mimi nakwenda kulala, sijui kama unaona kama nakwenda kulala Mungu, nakwenda kulala sasa. Wewe una Mungu unakwenda kulala Mungu, ile mpaka msisitize unakwenda kulala. La pili, vyura, chawa, mainzi, majipu, mvua ya mawe, nzige, alafu siku tatu giza nene, alafu vifo vya wazaliwa wa kwanza. Unasema Bwana, kama ulivyonyosha mkono wako katika mapigo hayo niliyetaja 10, mkono wako na unyoke unifunike, nilale vizuri kama wale waliokuwa kwenye baba wa rehema mji wa Gosheni uliwaokoa. Unatufanya kama tuko hapa, sio shule. Nani alikwambia hapa ni shule? Sisi ni nani? Sisi sio wanafunzi. Wanafunzi wanafanya nini? Wanajifunza. Naomba kabisa nendo kajifunze mapigo hayo, uyajue, yatumie kwenye maombi yako. Jifunze Biblia. Usiseme ya kuwa kwa nini toka mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la ukaenda mpaka Yuda, Ufunuo, halafu unalala vizuri, lali vizuri. Lakini sasa mtu anataka aombe. Toa akili yako kwenye maombi. Unapotaja neno la Mungu ni maombi, si maombi? Maombi. Na Mungu tazama nini? Neno la. Naomba na mtu mmoja anatoka India kule Goa. Huyu mama ananiambia, Askofu, kwa nini mimi Mungu ananifanya hivi, goti langu linakuwa na shida hivi, wakati mimi naombea watu wanapona? Namwambia, kwa nini siwe wewe? Kwa nini iwe kwa wengine? Nikamwambia, utajuaje shida ya goti usipopitia goti? Nikamwambia kuna wakati mwingine unamtumikia Mungu ama ni mshirika, unakosa hela ya kula, maana siku moja Mungu anataka Je, uwe ni mgumu, maana wanakosa chakula, lakini ukifungwa na jua. Haleluya! Ubarikiwe sana uliyesema amina kwa sauti kubwa. Wewe nadhani bila shaka unafunga. Anafunga kweli. Anafunga kweli. Sasa wakati huo Bwana, Pasaka ikawa ni suluhisho la mwisho. Lakini kumbuka ya kuwa mapigo na habari ya kilimo. Kuna Mungu aliyekuwa anasimamia habari ya maji. Kuna Mungu aliyekuwa anasimamia kwenye habari ya mifugo. Sasa Mungu anayesimamia habari ya mfugo, tauni ya wanyama iliyoua mifugo, maana yake ilikuwa pigo nini kwa yule Mungu, maana hakuweza kuzuia. Lakini katika yule Mungu aliyetoa uhai, katika pigo la 10 ambayo ilikuwa ni ya mwisho nyingi sana, huwa atuangalii maana ya asili, maana ya kiroho na maana ya kinabii. Nigusie kidogo kabla sijaomba ili uende nyumbani. Umeona, Pasaka ilikuwa ni mchoro wa kazi ambayo ingekuja kutokea baadaye. Aliuchora katika taifa la Israeli. Umeona, taifa moja akalifanya kuwa taifa lake, na yale mambo aliyefanyia taifa la Israeli yalikuwa ni misingi ya mambo ambayo angekuja kufanya. Hebu nikuonyeshe, soma Kutoka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka 6. Uone kuwa Israeli ilikuwa
Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika ile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita kutoka mlima ule akisema, utawaambia nyumba itakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Itakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Umeona sasa, Mungu anamwambia Musa ya kuwa wao watakuwa kwake tunu, wao watakuwa kwake wateule, wao ya maisha ya wana wa Israeli na asili yao. Hii inatupa picha ya maisha tunayotakiwa kuishi kiroho. Ndio maana watakatifu wa Bwana kama Waisraeli, na wewe uko katika utumwa sasa hivi. Kuna eneo ambao uko kwenye utumwa unayetakiwa kutoka. Kuna mtu mwingine ni jicho linamsumbua, kuna mtu mwingine ni sikio linamsumbua, kuna mtu mwingine ni meno, kuna mtu mwingine ni miguu. Yaani anatembea kama mtu anayechechemea kwa sababu kuna tatizo lolote, mimi naligeuza liwe ni utumwa wako na utoke kwenye tatizo hilo kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote ambacho bado kinakushikilia ni utumwa, nami naigeuza iwe ni utumwa na utoke kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Kama kuna kinachokuzuia usiende kwenye hatima yako, hiyo ni utumwa, nawe utoke kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu nisikilize. Wakati wa kuunganisha matatizo yanayotutesa na utumwa, alafu tutaomba kwa design wa tofauti. Kama lazima tutumie mapigo, tutatumia. Njoo chini ya msalaba. Saa nyingine anayekushikilia ni mtu korofi, ni mtu jeuri ambaye anatukana mpaka watu wa Mungu. Farao anasema, Mungu Bwana ni nani mpaka niruhusu watu wake waende wakamtumikia? Walivyokuwa kando ya mto Shamu, wasingebebwa na maji. Je, kulikuwa ni kuondoka? Kuna kuondoka pale tena? Walikuwa wanarudishwa Misri. Maana yake damu ya mwanakondoo na maji yale ya bahari ya Shamu yalileta ukombozi ya wana wa Israeli. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Kuna wanajeshi wanayehitaji kutoswa kwenye maji ili ukombolewe.
Amen.
Ndiyo umetoka utumwani, lakini maji. Ndiyo maana ukombozi wetu si tu kwa damu ya Yesu, unganisha na maji mengi ambayo ni ubatizo.
Maana ubatizo wa maji mengi unazamishwa. Kuna watu ambayo tumeokoka lakini bado utu wa kale hawezi kutoka, maana hujazikwa pamoja kwa wana wa Israeli. Maji ilikamilisha kazi. Na kama sio wale wanajeshi wa Misri kutoswa katika maji, kubebwa na maji, hapakuwa na kuondoka utumwani. Walikuwa wanarudishwa nini? Utumwani. Sasa epata picha. Ni kweli umetoka kwenye utumwa wa ukoo wa baba na ukoo wa mama, lakini yako majeshi ya mapepo mabaya yanayofanya nini? Yanayekufuatilia ili wakurudishe utumwani. Unawafanyaje? Nini? Lakini haupo. Miaka yote hiyo umekaa kwenye wokovu haupo, lakini hujafika kwenye Kanani yako. Wewe bado unatembea. Wacha nikwambie, safari ya kutoka utumwani na kwenda kwenye hatima yako ni safari ndefu. Ukiwa umesema nami kupitia Roho Mtakatifu juu ya Pasaka na jinsi wana wa Israeli kolewa kutoka utumwani, walikuwa utumwani kwa kipindi kirefu, jinsi mateso yamekuwa magumu kwenye maisha yangu, na mfalme wao wakagoma kuwaruhusu wana wa Israeli watoke utumwani, kuidhofisha taifa la Misri. Natumia damu, natumia damu nikigeuza maji kuwa damu, kila maji ya mabaya, maji ya mabaya yanayenifuatilia na kuleta mabaya kwenye maisha yangu, mimi nayageuza kuwa damu, geuza kuwa damu. Wasinywe maji wala viumbe wanaoishi ndani ya maji hayo wafe kama samaki walivyofariki katika pigo la maji kuwa damu. Vyura kwenye kila eneo ya watesi wangu, kwa jina la Yesu, wasipate pa kukanyaga, wasipate pa kukaa, kama ilivyotokea Misri. Vyura vilivyojaa, natuma mainzi kwa damu ya Yesu, natuma tauni kwa roho zote chafu wanayetumia ili wanifuatilie na kuniangamiza. Ninatuma majipu kwa waganga wote na wachawi wote wanayetumikishwa mabaya kinyume nami. Nina mvua ya mawe iwe juu yao, iangamize mazao ya mabaya yaliyopandwa ndani ya maisha yangu, kuzuia wabaya wote. Pigo la mwisho, pigo la mwisho. Yesu. Hebu sala mbele za Bwana kabla sijaamrisha, kama alivyoahidi Bwana. Inawezekana Baba, eneo la Misri Baba, labda ni kazini nilipoajiriwa, ama ni sehemu nakofanya biashara, ama ni sehemu nakofanya huduma, ama kwenye baba na mama, ama mahali nilipooa, alipoolewa huyo mtu ya mama Panama ya baba ndakapa rando na makapa baba makapa. Kilio changu kikufikie wewe, kilio cha watu hawa kikufikie wewe, kilio cha watakatifu wako kikufikie wewe, maana kuna wanayedai madai yao miaka mingi Baba wa rehema, kuna walioharibiwa Baba mitaji yao, kuna ambayo Baba walichukuliwa wateja wao, kuna walionyang'anywa tenda zao, lakini huu ni wakati Bwana wa kila utumwa inayetesa maisha ya watakatifu wako ipate kutoka, wapate kutoka kwenye utumwa. Magonjwa Baba ya kurithi, magonjwa kama ugonjwa wa ukimwi inayetesa maisha ya watu wako. Wako watu ambao Baba ukimwi inatesa maisha yao, lakini hawezi kusema ya kuwa ukimwi inatesa maisha yao, lakini leo nakwenda kinyume na utumwa ya ukimwi. Baba, ewe ukimwi unayetesa maisha ya watu wako Baba, ninatoa mtu huyo kwenye Baba utumwa ya ukimwi. Inawezekana mtu huyo anatumia dawa, lakini anaogopa kusema mbele zako, Mbele mahala popote, lakini Bwana namtoa kwenye utumwa ya ukimwi Baba, ninayemfuatilia Baba, inawezekana imeua watu wake, imeua jamii yake Baba. Nafuatilia magonjwa ya kansa, nafuatilia magonjwa ya kansa na magonjwa mengine yote yando na makapa shanda kapa yamana makamanama endeberia baba yabandabandabashata kapa yato na mashando na makapa endeberia ndababa kapa onda baba kapa na endeberia banda kapa raba babanda kapa na kama uliposhuka Baba wa rehema ukasema nimesikia kilio na nimeshuka niokoe watu wangu. Shuka shuka uko kwa Bwana watu hawa ndio Bwana yando na makapa na mashato na enda bashanda kapa peria tokoto na enda banda bashando na ende beria ndaba bashato koto enda banda bashande reke shando na enda banda bashanda baba raba baba baba. Hatua zilizofungwa Baba, amefanya kazi kwa bidii, lakini Baba hapati Baba fedha. Baba zimefungwa Baba na ibilisi Baba, nafungua Baba fedha zilizofungwa huyu Baba, mapato yake ni yake imefungwa Baba, Baba nyota yake Baba, tunahitaji sasa ndoa zirejee sasa, na sasa mabinti na baba wa kaka wapate kwenda kwenye ndoa zao Bwana yetu na makapa lekepo na mashamba kapa raba baba ndaba kapa. Utumwa Baba wa rehema ya kufunga ndoa, utumwa aliyefunga ndoa, watoto wasioe na kuolewa Baba, tunawatoa kwenye utumwa wa kutokuwa wala kuolewa Baba, tunaleta neema ya Baba wa rehema ongezeko Baba katika ndoa na katika watu kupata kazi na katika watu kupata mitaji Baba, kufanya biashara zao yando na makapa kendo koto na kapa na maenda baba bashanda kapa, jinsi ulivyoharibu taifa la Baba Misri kupitia mapigo, nami natumia pigo la kwanza damu kugeuka kuwa maji neleke mwana katika nafsi yake, katika roho na mwili na mabaya Baba, nageuza maji yote anayetumia Baba kuangamiza maisha yake Baba, maji ya mabaya nageuza kuwa damu, ninapitisha pigo la maji kuwa damu katika Baba maeneo yote, katika ngome zote, katika ulimwengu wa kichawi, katika ulimwengu wa kiganga, katika ulimwengu wa uharibifu, maeneo yote akishikiliwa tumwa maji na yageuke na kuwa damu, na viumbe vyote vilivyokaa kwenye maji hayo yapate kufa Baba yote, kwa jina lako Jehova ninaamrisha Baba pigo la pili ya vyura katika maeneo yote ya wabaya wake Baba, vyura iwakabili Baba, vyura kila mahali ninaamrisha Baba, katika nchi ya mateso yake, katika maisha ya watesi wake, ninaamrisha vyura viende yote ya uharibifu wake, na achia pigo la Baba wa rehema tauni tauni, Baba wa rehema, sio tu kwa wanyama na kwa wanadamu, naachia Baba wa rehema pesa, ninaachia tauni Baba katika maeneo yote, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki Baba, ninaachilia Baba wa rehema sasa pigo la sita Baba, majibu katika watesi wake, katika waganga, katika washirikina, katika wote Baba wasoma nyota, ninaachia Baba majibu katika miili yao yote, ninaachia majibu katika maeneo yote, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, kila aliyekwenda kinyume naye kiroho na kimwili Baba, pigo la sita, nami natumia pigo la saba ya mvua Baba wa rehema ya mawe Baba, mapando ya mabaya kwenye mwili wake, inawezekana imepandwa mazao ya mabaya, imepandwa miti ya mabaya, ninatumia mvua ya mawe kuiangamiza Baba mapando yote, mabaya yote, balaa zote, mvua ya mawe kama silaha kuvunja mikataba zote, kuharibu kila tawala giza, king'oa mapando yote, kuvunja madhabahu zote. Mvua ya mawe Baba inyeshe na kumzunguka Baba na kupiga wote watakaye kuja kinyume naye mahala popote atakapokuwepo mtu huyo. Mvua ya mawe inyeshe, mvua ya mawe inyeshe, mvua ya mawe inyeshe, roho zote naamrisha mvua ya mawe inyeshe juu yao, kama ulivyotumia mvua ya mawe kuangamiza maadui wa Israeli. Natumia mvua ya mawe Baba kwenye nafsi, roho na mwili, mvua ya mawe ikinyesha Baba wa rehema na kukabili roho zote chafu, kutabiri roho zote chafu, nami naamrisha manzige, nzige Baba wa rehema katika mashamba ya mabaya, mashamba yote ya mabaya aliyekuwa awekwa anatumikishwa Baba pasipo kujua, Baba kulimishwa, Baba kutenda Baba kazi pasipo kujua. Baba wa rehema naamrisha Baba nzige katika maeneo yote, na Baba giza nene Baba wa rehema wasiuone Wasimuone, wasimuone, wasione hatua na tino, wasione mafanikio yake. Baba, wabaya wote, roho zote chafu, Baba wa rehema, ziende kwa kupapasa papasa mekepo na mashanda kapa, wakiwa katika Baba maandalizi ya pigo la mwisho ya ndo na makapa peli ya tokoto na kapa ya ndababandabababa rababambanda kapa randabanda kapa na mashanda kapa endokoto na kimo na raba kapa kapa ya kokoto na kama rokoto na kama. Baba, kilio cha watu hawa unayasikia Baba, inakufikia Baba, watoke katika utumwa mabaya, watoke kwenye utumwa Baba ya ukata, Baba ya uchumi, Baba wa rehema uchumi, Baba uliyedorora, Baba utumwa ya uchumi, utumwa ya mapato, utumwa ya elimu, utumwa maeneo yote katika maisha yao Baba, wapate kutoka. Nami natukuza jina lako Bwana, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, mtakatifu, na katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Ninaomba Baba, natukuza jina lako kwa ajili ya watakatifu wako. Wamesema nawe Bwana, wakipasa sauti zao, wamelia, na mimi najua ya kuwa vilio vyao vimekufikia wewe Bwana. Baba mweza wa yote, ni wakati muhimu sana katika maisha yetu na katika Baba mwaka tunapoelekea katika Baba Pasaka. Bwana Baba, isiwe Pasaka ya kawaida, iwe ni Pasaka ya Baba kama walivyotoka katika utumwa wana wa Israeli, nasi tutoke katika utumwa wa mabaya, balaa na nuksi, utumwa iliyetesa watoto wetu, ndugu zetu, familia zetu, taifa letu. Baba wa rehema, maisha yetu, ninatumia mamlaka ya kuachilia mapigo Baba 9 katika maeneo yote Baba ya watesi wao, maeneo yote waliyekuwa na mtumikisha mabaya, mapigo hayo Baba yadhoofishe ngome zote na kuharibu kazi yote ya giza. Na Baba, natukuza jina lako kwa ajili ya neema yako inayotuandaa kwa ajili ya pigo la mwisho. Ninawazungushia Baba nene Baba iliyokuwa siku tatu, nikiwapeleka katika kuzaliwa mara ya pili kwa maji, Baba wa rehema na damu, na iwe ni mwanzo mpya katika maisha yao Bwana, uzima na udhihirisho wa afya tele na mahusiano kati yao na wewe, ukiwapa neema ya kuwa na mahusiano mazuri na wewe katika kuweza kuwa na muunganiko na ulimwengu wa kiroho, na pazia iliyokuwa inafunga Baba macho ya mioyo yao wasipate kuona kwenye ulimwengu wa kiroho, na uchana pazia huo. Na Baba, kila utaji ninawaweka huru na mwanzo mpya katika maisha yao Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Basi weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Bila shaka tutaenda kwenye vipengele vidogo vidogo vingi yanayohusu.